Eid ni tamko la asilia la Kiarabu linalomaanisha sherehe baada ya mfungo. Na sherehe hizi hujiri baada ya kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao waumini wa Kiislamu hufunga kwa siku 30. Na hii leo hapa nchini sherehe hizo zikiadhimishwa mwanzo na maombi maalum katika misikiti mbalimbali kote nchini. Maelfu ya waumini wa Kiislamu wakikongamana kwa lengo moja tu la kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Katika kaunti ya Mombasa, maombi hayo maalum yanayofahamika kama Rakat yakiongozwa katika uwanja wa Ronald Ngala na Kadhi Mkuu Sheikh Ahmed Muhdhar, huku jamii ikihimizwa kushirikiana na kujiepusha na siasa za migawanyiko. Wito ulioshinikizwa sawia pia na viongozi wa kidini wa Kiislamu hapa jijini Nairobi waliokongamana katika uwanja wa Sam Muslim Club.
Mwomba Mwenyezi Mungu aijalie nchi yetu kuwa na amani, tuwe na uchaguzi ambao utakuwa wa amani na furaha. Yeyote atakayeshinda aweze kuongoza nchi hii kwa misingi ya demokrasia na dini kama ambavyo imekuwa hapo awali.
Na kwa kuwa tuko kwa mwaka muhimu, mwaka wa uchaguzi, tunaomba Waislamu wakuwe ni wasimamizi, wahakikishe kwamba amani inaendelea na inapatikana katika nchi hii wakati wa campaign, wakati wa kura na baada ya kura.
Kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan hutambulishwa na kuonekana kwa mwezi kabla ya kukaribisha sherehe za Eid. Sherehe hizi za Eid zikikusudiwa kusherekewa kwa siku 3 au 4, na kwa wakati huu waumini hawa husherekea kwa vyakula mbalimbali na zaidi wakihimizwa kuwasaidia wasiojiweza.
Tumepokea chakula cha kutosha, chakula ambayo inasaidia nyumba household zaidi ya 500, na kila household nafikiri ni chakula itasukuma kwa muda.
Tunaomba watajiri na viongozi wengine wafate mfano wa huyu, waage mfano wa huyu, wapatie community ambao wako njaa, wapatiwe chakula.
Wiki jana Waziri Fred Matiang'i alitoa elekezo la sherehe hizi kuwa likizo ya umma hapo kesho, japo waumini wengi wameonekana kuanza sherehe hizo hii leo. Milia Kisenya, Runinga ya K24.